What is up, good good people? Naitwa Eunice. Karibu tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Subscribe kama hauja subscribe. And ukaribia kwenye jukwaa letu ambalo ni jukwaa kwa ajili ya wanachuo. Tunashare ushauri, msaada, dondoo zinazokusaidia wewe kukurahisishia maisha yako ya chuoni, lakini pia kukabiliana na changamoto yoyote ile yoyote utakayokutana nayo chuoni. So make sure una subscribe, una share na wanachuo wenzio, una like, una comment ambalo swala lolote ambalo una tamani kuuliza, swala lolote ambalo unahisi inabidi tuliongelee kwenye platform hii kwa ajili ya wanachuo na kadhalika. Just be free. Unaweza kukutana na sisi Instagram @maishayachuo. Kwa hiyo unaweza ukatu DM anytime about anything. Unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba za 0627 975 502, ukatumia WhatsApp ujumbe au ukatumia message za kawaida, ukapiga whatever. Just know that ukiwa chuo una msaada na Maisha ya Chuo ni platform iliyopo kukusaidia. So karibu. Kwenye video leo tunaenda kuongelea public relations and marketing. Manake wengi sana mme request na najua majibu ya vyuo first round imetoka, so kwa wale ambao wameshapata first round, hongereni sana kama umejua unasoma public relations and marketing. So naenda kuielezea leo ili upate kujua kozi hii inahusu nini na unaweza kufanya kazi gani ukisoma kozi hii na kadhalika na kadhalika. So yeah, public relations and marketing ama PR. PR nitoe mfano kwamba tumfikirie mfano Haji Manara, kitu anachokifanya Haji Manara kujitokeza kwenye TV, kuongea, kuiwakilisha timu yake na kadhalika na kadhalika. Ile ndo PR. Mtu wa PR anaongea kwa niaba ya watu fulani au kikundi fulani au organization fulani kwenda kwenye media au kwenda kwenye umma ili kufikisha malengo, kufikisha mawazo, kufikisha mipango na kadhalika kwa umma. So public relations wao mara nyingi wana deal na ku influence mawazo ya umma kwenye kuhusiana na organization yao, kuhusiana na labda kampuni yao, kuhusiana labda na msanii wao. Kwa unakuta kwa mfano nje labda na hisi hata hapa TZ wasanii wanakuwa na PR wao ambaye yeye ndo anahangaika kufanya image ya yule msanii kwenye umma iweje. Unaona? Anahangaika kufanya labda madili ya yule msanii yaweje, anahangaika kufanya labda watu wanamfikiriaje, kubadilisha image yake na kadhalika na kadhalika. So PR kazi yao ni kubwa ni hiyo. So PR and marketing ndio tunaenda kuiongelea zaidi. Kama umeshapata picha, nadhani umeshapata picha kabla sijaielezea kitechnical zaidi. So public relations ni communication science ambayo ina deal na kupeleka habari, information kutoka kwenye organization au kutoka kwa public figure, mtu maarufu, au kutoka kwa audience fulani. Kwa hiyo audience hiyo inaweza kuwa team, inaweza kuwa kampuni, inaweza kuwa tuseme public figure na kadhalika na kadhalika, kutoka kwa watu fulani kwenda kwa watu fulani. Kwa hiyo in PR wao ni department inayodeal na mambo hayo, kwamba wanahakikisha wanakuwa na habari au majibu au na kadhalika kutoka kwa watu fulani kwenda kuwapelekea watu fulani. Wao wana PR, wana promote bidhaa, huduma au image ya mteja wao. Kwa hiyo kwa mfano nichukulie, nitatolea mfano sana Haji Manara kwa sababu ana relate na hii. Tuchukulie Haji Manara anachofanya kwa ajili ya timu yake ku influence watu au mashabiki wanaionaje timu yake. So ile ni public relation, yuko kwenye public relation department. So yeah, wateja wao mara nyingi inakuwa public figure, inakuwa biashara, inakuwa viwanda, inakuwa labda sekta za serikali, inaweza kuwa organizations, inaweza kuwa timu, inaweza kuwa wasanii, inaweza kuwa kadhalika kadhalika, wacheza mpira na kadhalika na kadhalika. So wao wanafanya kazi pamoja na watu wa media kwa kuandika na kusambaza vitu, press releases. Kwa hiyo mfano nirudi tena kwa Haji Manara, anafanya press release kutoa information kutoka kwa timu yake kuwapelekea umma kupitia nini? Media. So yeah, wana organize press conference ili kugenerate publicity ya mteja wao. So mteja wao anaweza kuwa organization, anaweza kuwa kampuni, anaweza kuwa serikali, anaweza kuwa mtu binafsi labda msanii na kadhalika na kadhalika. So yeah, wanaweza kuwa pia watu wa public relations wanaweza kuwa na mahusiano moja kwa moja na umma kupitia the blogs ama mitandao ya kijamii na kadhalika na kadhalika. So I think from there umepata kidogo picha ya kujua public relations inahusiana na nini na mtu wa public relations anafanya mambo gani.
So mara nyingi ukiwa unasoma public relations inakuwa offered na course nyingine. Kwa hiyo kwa mfano kwa kesi nyingi ya watu ambao wameomba hii topic, wameomba kusomea kuelezewa pamoja na marketing, right? So marketing kama nilivyosema hapa, mtu wa public relation ana itangaza huduma na itangaza bidhaa au anamtangaza image ya msanii wake na kadhalika, timu au kitu anachokiwakilisha, right? So marketing is mostly about that, kumshawishi mtu mwingine apende kile kitu, either anunue au avutiwe na kile kitu, but mwisho wa siku inakuja kuwa yule kumshawishi yule mtu, ushawishi unakuwa na faida kwa yule mtu ambaye anatakiwa anashawishi. Yani nisemeje, mimi nakushawishi wewe umpende tuseme labda mtu A. Kumpenda kwako mtu A kuna faida, wewe unakuwa ni market ya yule mtu A, right? So public relations and marketing inadeal na hiyo kwamba unakuwa na mambo ya kujua ku present your communications, habari na kadhalika kwa watu kwa ajili ya masuala ya marketing ya bidhaa au ya hicho kitu ambacho ya client yako ambayo unamfanyia hiyo mambo ya public relations. So ukisoma degree ya public relations unakuwa na strong skills kwenye communications, kwenye promotions na kwenye marketing. Unajua sasa hivi kuna marketing za aina mbalimbali, kuna digital, kuna za TV, matangazo haya, kuna digital mambo ya social media na kadhalika. Everything, kila kitu kinachouzwa ujue ni marketing, team ya marketing imekaa chini. So ukiwa umesoma mambo ya public relations and marketing unakuwa unajua jinsi gani ya ku manage reputations za client zako, wateja wako wanaokufuata, ili kuinfluence opinions za watu na influence media opinion as well. Kwa hiyo wateja wako wanaweza kuwa wana bidhaa fulani, na vitu kadhalika. So you deal mostly na marketing na jinsi gani ya kuipresent ile bidhaa mpaka watu wakawa influence na opinion yako unayosema. So either unaweza kufanya press release ukawa unaongea, either unaweza kufanya social media, kadhalika kadhalika, right? So yeah, kwa wengine wanakuwa na public relations and advertising, public relations and marketing. Yote hayo ni advertising, mambo ya matangazo. So matangazo kwenye TV unayoyaona haya, kuna watu wamekaa chini wameandaa. So ukishajua wewe mambo ya public relations and advertising, unajua jinsi gani ya kuandaa tangazo au kupresent bidhaa au kupresent mtu wako, kupresent mteja wako kwa namna ambayo wanaoangalia watavutiwa nayo. So mambo yote haya unajifunza kwenye public relations and marketing, public relations and advertising. Maana inaendaga na kitu kingine ambacho unakuwa kinaunganishwa pamoja, right? So ukisoma kozi ya public relations, moja ya modules unazoweza kusoma ukiwa chuo inaweza kuwa ni introduction to mass communication, introduction to public relations, development perspective, English for the media, Kiswahili for the media, introduction to sociology. Ina maana unajifunza hadi maneno ya kusema ukiwa unaongea kwa mbele ya media. Introduction to sociology, introduction to political science, foundation of physical education and sports, comparative political thoughts. Unajifunza introduction to business, introduction to writing for the media. Kwa vile unakuwa unaandaa labda press releases na kadhalika na kadhalika kwa ajili ya kupeleka kwenye media, right? So lazima ujue introduction to writing for the media, unajua psychology of advertising, unajua kwamba labda ukiweka rangi ya njano kwenye tangazo hili wateja wananunua sana kuliko ukiweka rangi ya kijani kwenye bidhaa hii. So unajua psychology inayoendana na advertising. Unajua public opinion and public relations, jinsi gani ya kupeleka watu wampende mtu fulani, watu wamchukie. Unajua jinsi gani ya kucheza na public opinion, mawazo ya watu. Unajua development perspective, unajua technical basis of communication, critical thinking, unajifunza radio broadcasting, television production. Ukisoma mambo haya ya public relations and marketing ama advertising, unajifunza theory of mass communication, mass media and public relation, advertising, layout and production. Unajifunza mass media research, ethical and professional responsibility in public relations, unajifunza media law, unajifunza writing for public relations, unajifunza relationship marketing, nimeongelea pia marketing, right? So unajifunza digital audio and video post production, unajifunza international relations, unajifunza advertising and public relations campaign. Hizi ni moja ya modules unazoweza kujifunza, right? Unajifunza visual communication, strategic marketing, media minorities and people with special needs. Unajifunza publicity. So publicity ndio hiyo mostly nilotolea mfano. Ukiangalia kwa mfano wasanii wengi wa nje wana PR, inakuwa inasafisha image zao mbele za watu. Ukisikia tu skendo imetoka, wale ndio wanaizuia isitoke, wanaenda kuongea na media, jamani msitoe skendo. Au mbali na kuongea na media msitoe skendo, unakuta ikitolewa mtu wa PR anasema Upande wa huyu msanii wamesema ABC, hiyo ndo PR yao. So that's how publicity inafanya kazi. So unaenda kujifunza pia advertising and communication, contemporary social change and culture, leadership and supervisory skills. Ni vitu ambavyo unajifunza funza funza kwenye hii propaganda and persuasion, jinsi ya kupersuade watu, ku create, kutengeneza propaganda. Unajua kuna vitu vingine kwenye media inakuwa sio kweli, inakuwa propaganda ili kuwafanya watu wafikirie ABC, lakini ni timu imekaa chini ikatengeneza vitu kama hivyo. So advanced advertising issues, new media technology, vyote hivyo ni module unazoweza kuzisoma ukisoma kozi ya public relations. So ukisoma kozi ya public relations, kazi ambazo unaweza kuzifanya ukisoma kozi hii, right? Unaweza kuwa kwenye mambo ya advertising, unaweza kuwa advertising account executive, unaweza kuwa advertising copywriter, unakuwa mwandishi wa masuala ya matangazo, unakuwa event manager, unakuwa marketing executive, kwa sababu public relations and marketing, right? Unakuwa marketing executive, kujua mambo ya marketing, unakuwa media researcher, researching masuala ya media na kadhalika, unakuwa public affairs consultant, public relations officer, unakuwa sales promotion account executive. Sales promotion, unajua kwa sababu ni masuala yote ya marketing yanahusiana na mambo ya sales. Yani huwezi ukawa unafanya marketing ya bidhaa alafu hutaki kuiuza. Of course ni unaiuza bidhaa either kwa monetary au kwa labda watu kuikubali ile bidhaa na kadhalika, ambayo pia mwishoni itakuja kuwa inahusiana na masuala ya pesa. So yeah, sales promotion account executive, unaweza kuwa social media manager, unaweza kuwa broadcast journalist, unaweza kuwa mambo ya politician's assistant, kwa msaidizi wa mwanasiasa, kwa sababu unajua mambo ya public relations, unajua jinsi ya kumwakilisha. Unaweza kufanya kazi kama anafanya Haji Manara, kuwakilisha team, kuwakilisha wateja, labda wasanii, wanamuziki, waigizaji, wasanii wote, social media, famous people wa social media. Mara nyingi watu waliosoma mambo ya PR wanakuwa wanaajiliwa kwenye marketing agencies, kwenye media communication organization, kwenye political organizations, kwenye public affairs companies. Unaajiliwa labda kwenye public affairs ndio mambo ya serikali na kadhalika. Unaajiliwa kwenye advertising firms, sehemu ambazo unatengeneza matangazo, creative agencies, sehemu ambazo unaajiliwa. Unaweza kuwa digital marketing manager, unaona, sales and marketing associate wa products, unaweza kuwa sales and marketing executive na kadhalika na kadhalika. Hizo ndo kazi ambazo unaweza kusoma kuzifanya ukisoma kozi yako ya public relations and marketing, right? So anyway, nafikiri that's it kwenye kozi ya public relations and marketing. Kama umechaguliwa kozi hii, hongera sana. Na kwa wale ambao watasubiria second round pia hakuna kilichoharibika. Let's wait, tuwe na tumaini kwamba mambo yatakwenda sawa, and I'm wishing you all the best. So yeah, that's it for today. Usisahau kusubscribe, share na mwingine ambaye unajua amechaguliwa kozi hii, like, comment, niambie kozi nyingine ambayo unapenda ni ikave kwenye hii topic. Lakini pia niambie kama umechaguliwa public relations and marketing ama and advertising, umechaguliwa kwenda chuo gani? So yeah, hongera na kwaheri.